Bila shaka hujambo msikilizaji, karibu katika kipindi cha kitabu chetu. Upo nami Uncle Bello. Bado tunaendelea na kitabu cha Mungu Hakopeshwi. Nitarudia kidogo sehemu iliyopita. We mtoto, hayo unayosema ni ya kweli au? Sasa mimi nizue yote haya ili iweje? Nina ugomvi na Laila? Hata ingekuwa hivyo basi nisingethubutu kufanya hivyo. Laila ndugu yangu, mimi sitomtakia shari abadan. Endelea kusikiliza Mungu Hakopeshwi. Sasa ina maana baba yako ndiyo mbaya, anamtakia Laila mabaya? Kumbuka kama we ni kaka yake, hutaki Laila limfike baya, basi baba yake ndio kabisa. Ewe, naona hatufahamiani. Huyo mumeo umemfanya walii, kila afanyalo yeye ndiyo sawa, sisi wengine wapuuzi tu. Sasa mnanichanganya, baba yako anasema hivi na wewe unasema hivi. Sasa mimi nikamate wapi? Mmenigeuza mpira wa kona. Ah, sikiliza nikwambie, Laila ni mwanao pia, sio mtoto wa mzee Ahmed tu. Nawe una haki ya kutoa uamuzi wako. Nakwambia Laila atakapopata shida, wewe ndiyo wa mwanzo utakayeathirika. Mimi nimeshafikisha ujumbe wangu. Niliyotaka kusema nimeshamaliza. Sasa ni juu yako kuyafanyia kazi. Uone yapi ni ya kweli, yangu ama huyo mumeo, kisha utajua lipi la kuamua. Lakini kumbuka tu kuwa mzee wangu anaona watoto wa kike ni mzigo tu kwake. Si hasha, sasa mzigo anauona mzito, anataka kuutua, asijali anautua wapi. Labda nikusaidie kidogo kwa kazi utakayoifanya. Hafidh anakaa Mkunazini, karibu na kanisa la Mkunazini, lakini wewe hata usifike huko. Wewe nenda mpaka darajani tu, hapo muulizie. Hakuna mtu asiyemjua, tena utastaajabiwa kumuulizia yeye. Na kama utapata nyumba yenye mwanamwari, basi unaweza ukatukanwa wewe na ukoo wako, lakini muhimu kuutambua ukweli. Sasa kazi kwako. Mimi nimemaliza, au nione mdogo. Saidi alijitayarisha kuondoka, maana aliona hawafahamiani na mama yake. Bi Khadija alinyamaza kimya, asiwe na la kujibu. Kwake yeye ilikuwa ni kazi nzito, hakujua akamate ya nani. Alimwamini sana mumewe, hakuweza kumtilia shaka kwa yale ayafanyayo, na hakuweza kukataa moja kwa moja aliyoambiwa na Saidi, maana hakuwahi kumdanganya. Alijua kuwa vijana wanajuana vizuri, na ivumayo si ngoma tu, hata ubaya huvuma. Sasa afanye kama alivyoelekezwa na Saidi. Aliona hivyo sivyo, ni sawa na kumtilia shaka mumewe, na jambo hilo halijawahi kumpitikia hata kwenye ndoto zake mbaya. Lakini kwa pande mwingine alimfikiria Laila, ikiwa ni kweli yale ayasemayo Saidi, je? Akili ilimzunguka. Mwisho aliona bora autafute ukweli tu ndiyo suluhisho la yote hayo. Ingawa Bi Khadija aliamua kufuatilia mwenyewe, maana la kuambiwa lina mtihani, lilizuka tatizo jingine. Vipi ataweza kufika darajani kwenda kuupata ukweli? Aage vipi kwa mumewe mpaka amfahamu bila kutambua ukweli? Kwani hakuthubutu kumwambia mumewe chochote kile alichoambiwa na Saidi. Alitaka mwanzo aujue ukweli upo wapi, na kumwambia mumewe ni hatua ya mwisho, maana yeye asingekuwa tayari kupokea habari kibubusa tu, angelitaka ushahidi kamili. Kila wazo lilomjia aliliona silo. Mtu aliyekuwa hakuzoea kudanganya humuia vigumu siku anapotaka kufanya hivyo. Maskini Bi Khadija hakujua afanye nini.
Baada ya kutafakari sana, lilimjia wazo. Akaliona hilo ndilo wazo muafaka. Siku hiyo aliona mumewe anachelewa kurudi, kama si hivyo basi saa zimeganda. Alitaka kuuzua huo uongo wake ili apate kutoka, maana nafsi yake haikuwa na amani tena, kwa vile alikuwa na kiu ya kuutambua ukweli na kumwelewa Hafidh. Hatimaye muda ukafika wa Bwana Ahmed kurejea nyumbani. Naye Bi Khadija akaanza maigizo yake. Mwili kauregeza, macho kayarembua. Ama mwanamke akitaka lake hashindwi na neno. Hata akimshtua Bwana Ahmed, mwili wote aliuacha na sehemu za maungo akayasabilia macho ya Bwana Ahmed. Vipi mwenzangu, mbona hivyo tena? Bwana Ahmed aliuliza kwa mshangao. Ah, najisikia vibaya kweli, Bi Khadija alimjibu kwa sauti ya unyonge. Imeanza wakati gani hali hiyo? Bwana Ahmed alisaili. Mbona asubuhi ulikuwa mzima? Bwana Ahmed alionyesha wasiwasi wake. Ilikuwa si rahisi kumdanganya bwana huyu, atakudodosa mpaka utakwama tu. Lakini Bi Khadija alilitambua hili mapema, akaweza kujitayarisha vizuri kupambana na maswali yake bila kukwama. Baada ya kutoka wewe tu nikaanza kubadilika. Ah, ndo binadamu na tunatumika, hujui wakati gani utabadilika. Bi Khadija alizidi kuishusha sauti yake chini kuonesha udhaifu alionao. Bwana Ahmed alimtazama kwa macho makali na Bi Khadija kuona hivyo ndio akazidi kujiachia. Bwana Ahmed kuona vile aliona kweli mkewe anaumwa. Maskini roho yake na ujanja wake wote alionao alishindwa kutambua hila za mwanamke. Basi jitayarishe twende hospitali, Bwana Ahmed aliamuru. Ah, usijisumbue, mimi nitakwenda tu mwenyewe, hamna neno. Bi Khadija alimrukia tu baada ya kuonesha njama yake inataka kufeli. We mwanamke, una wazimu? Unataka kutoka peke yako na hali hiyo? Ukija kuporomoka huko nje je? Bi Khadija akaona sasa mambo yanataka kuharibika, lakini naye hakukubali kushindwa, alijititimua. Ah, nakusudia usijihangaishe, wacha mimi nitafuatana na Saidi. Mimi sijihangaishi kwa sababu natoka sasa hivi, nataka kwenda kwa Bwana Salum. Ndo hapo hapo Hankel. Basi wewe nenda huko kwa Bwana Salum na mimi nitakwenda hospitali na Saidi. Bi Khadija aling'ang'ania akijaribu kutumia uwezo wake wa maarifa yake yote ili asifeli. E, mwanamke mkaidi we, mpaka unaumwa ukaidi unao, ukiambiwa kitu lazima utie lako. Hebu kajitayarishe, usinicheleweshe mie, Bwana Ahmed aliamuru. Bi Khadija kakaa kazubaa. Au na lako wewe, maana wanawake nyie mna vitimbi mpaka huyo ibilisi anakupigieni saluti. Bi Khadija kusikia hivyo aliruka, akaona sasa atakamatwa. Astaghfirullah. Sasa unataka kuchuma dhambi za bure, unifikirie jambo ambalo nimeapa sitolifanya nikakosa pepo. Bi Khadija aliruka kimanga. Basi mbona hutaki nikupeleke mie mumeo? Sikiliza, tufundishe na watoto kutuhudumikia eti. Leo una nguvu zako, lakini kesho na mtondogoo nguvu huna tena. Watoto watakuwa washazoea kutuhudumia. Wacha niende na Saidi. Ni kweli maneno yako juu ya mstari, uende na Saidi, niko radhi. Wajifunze kuhudumia wazazi wao. Bi Khadija alijiona mshindi, alishangilia kimoyomoyo. Endelea kusikiliza Mungu Hakopeshwi. Bi Khadija alikwenda kumpanga Saidi, lakini haikuwa rahisi kwake. Nafsi yake bado ilimsuta, alihisi anamsaliti mumewe, lakini kwa upande mwingine alijiona yupo sawa kwa kuwa alitaka kuyanusuru maisha ya mwanawe. Wakaipanga safari ya darajani. Bi Khadija maigizo yake hayakuishia hapo, aliendelea nayo mpaka alipofika nje, ili Bwana Ahmed asije kumtilia shaka, maana mambo yote yangeharibika. Baada ya sala ya alasiri tu Bi Khadija na Saidi waliongozana kuelekea darajani. Walikwenda kimya kimya, huku Bi Khadija akiwa anatembea tu, lakini akili yake haipo kabisa. Anakumbuka alivyomdanganya mumewe. Alijiona msaliti mkubwa na nguvu humuisha na kujiona hafai kuwa mke mwema. Lakini inapomjia picha ya maisha usoni ya Lela hupata nguvu mpya na kujiona kuwa anatimiza wajibu wake wa kuwa mama bora. Kutoka Malindi mpaka darajani si mwendo mrefu. Hatimaye walifika walipokusudia. Bi Khadija mapigo ya moyo yaliongezeka, pumzi aliziona nzito, nywele za utosini zilisimama na woga ulimvaa. Saidi aliyaona yote haya. Alijaribu kumpa moyo mama yake ili aweze kuikabili ile hali, maana atakayokwenda kuyasikia huko yanataka moyo madhubuti ili kumzuia asibadili rai yake. Akataka kurudi nyumbani bila ya kufanya lile walilokusudia. Saidi alimuonesha wazi mama yake kuwa yuko pamoja naye bega kwa bega. Kama ilivyokuwa kawaida ya mtaa wa Darajani, wakati wote ni wenye pirika. Watu walikwenda huko na wengine wakirudi huku. Wafanyabiashara walitandaza biashara zao za kila namna. Zogo ndilo lililotanda kwa wakati huo. Kelele za binadamu mbalimbali na za magari, almuradi hapafahamiki. Kelele moto mmoja. Lakini zogo lote hilo lilishindwa kupenya kwenye ngome za Bi Khadija. Akili yake ilikuwa haipo kabisa, alitembea kwa mazoea tu, hata ikapelekea kupigwa vikumbo na wenye haraka zao mara mbili tatu, lakini hata hakuonekana kujali. Wakati huo alasiri, watu huwa wameshaanza kupungua tofauti na adhuhuri, lakini bado zogo hilo lilishamiri mahala hapo. Hata hivyo halikumshughulisha Bi Khadija kwa wakati huo, kwani hakuwa na hata habari nalo. Ngongo ngongo ngongo. Saidi aligonga mlango wa mbao uliokuwa mbele ya nyumba ndogo iliyokuweko hapo darajani. Baada ya muda kidogo alitokea mwanamke mmoja mtu mzima kiasi miaka 60. Alijitanda kanga juu na chini. Alikuwa ni mwanamke wa Kizanzibari, mrefu mwembamba, mwenye rangi ya maji ya kunde. Alisimama mlangoni kumtazama ni nani aliyegonga mlango. Mwanzo alistaajabu kuwaona, hakutegemea kupata wageni wale, lakini kama ilivyo kawaida ya Zanzibari walio wengi, aliliwachia tabasamu, utasema anawajua. Tena alikuwa akiwasubiri watokeze. Ukweli wenyewe ndo kwanza alikuwa anaiona sura Bi Khadija. Basi angalau ya Saidi aliwahi kuiona mara mbili tatu, kwa vile shughuli za Saidi zilikuwa ni hapo hapo darajani. Karibuni, aliwakaribisha vizuri. Asante, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Vipi hali yako? Nashukuru. Vipi nanyi hali zenu? Alhamdulillah. Karibuni. Asante. Nilikuwa naomba nikuulize kitu. Niulize tu. Nilikuwa namuulizia kijana mmoja anaitwa Hafidh. Unamjua huyu Hafidh Kijogoo? Bi Khadija alishtuka akamtazama Saidi kwa macho ya udadisi, akitaka kujua ndiyo huyo ama mwengine. Saidi alitingisa kichwa kuitikia kuwa ndiye huyo bila yule bibi kumuona. Bi Khadija alishangaa akamjibu, ni Hafidh Haru. Ndiye huyo huyo, si yule mwenye sonara Mkunazini? Ndiyo. Sasa wewe ulikuwa unamuulizia wa nini? Mimi ni mgeni wake, nimetokea Mombasa, Kenya. Sasa simjui wala sijapata kumuona. Bi Khadija alibabaika kidogo, lakini aliupata uongo wa kumdanganya huyu bibi asijue hata kautolea wapi. Alimgeukia Said, he, ina maana hata wewe humjui? Si rahisi, hakuna asiyemjua kijana yule, hasa ikiwa kwenu kuna wasichana. Hebu kwanza piteni ndani.
Hapa kijua kinachoma kweli. Aliwakaribisha ndani ya ukumbi mdogo wenye seti moja ya viti na kabati dogo lililobeba TV ndogo na majagi ya maua. Chini sakafuni pametandikwa zulia na ukutani palitundikwa saa ndogo pamoja na frame kadhaa za picha za watu. Bila shaka ni picha za familia ya nyumba hii. Ni ukumbi mdogo tu, wala haukuwa na kitu chochote cha thamani ambacho kingeshtua mtu roho yake, lakini ulikuwa unavutia macho ya mtu yoyote ambaye amebahatika kuona ukumbi huu kutokana na namna vitu vilivyopangiliwa kwa umaridadi na jinsi ukumbi huo ulivyong'ara kwa usafi. Bi Khadija alipwesapwesa na kuzungusha macho yake ukumbi huu. Alistaajabu na vitu vya humu ndani, vyote alivyoona ni duni. Kumbe bado watu wanaishi katika maisha haya. Hakujua kumbe kuna zaidi ya huyu ambaye bado ana hali nzuri mbele ya wengine. Bi Khadija hakuwa na desturi ya kwenda majumbani mwa watu, hivyo hakujua tofauti ya maisha baina ya watu hao, lakini aliridhishwa sana na umaridadi wa ukumbi huu na akajisemea mwenyewe moyoni, ni kweli kabisa, hakuna uhusiano wowote baina ya umaskini na uchafu, ni tabia ya mtu tu. Ehe, na wewe ndiye unasema humjui Hafidh? Yule mwanamke alimrushia swali Saidi. Saidi alishtuka kidogo kwa vile hakulitegemea swali hili na hakujua vya kujibu. Bi Khadija leo Mungu kampa nguvu, alidakia yeye utasema ndiye aliyoulizwa. Anamjua kwa sura tu, hajui chochote kuhusu yeye, na hizi siku mbili tatu hakuonana naye, ndio tukaona tumuulizie kwa watu. Lakini si mnamjua kuwa anaishi Mkunazini? Sasa mbona mmekuja darajani kumuulizia? Aliwauliza swali la upekuzi, na mwisho akawaachia tabasamu akiwatizama mmoja baada ya mwingine kwa macho ya udadisi, kama vile anasubiri nani atamjibu. Bi Khadija na Saidi walitazamana wasijue ajibu nini. Saidi aliona nyumba aliyoingia sio. Jawabu lake nalijua, mimi ni mkubwa zaidi yenu, wewe na kuzaa na wewe na kujukuu. Jua nimeliona mwanzo kabla yenu, kote huko nimepita, na nyie mnarejea tu yale yaliyokwishafanywa, hakuna jipya. Yule mwenyeji aliwaeleza baada ya kuona wanababaika, na hapo ndipo alipozidi kuwababaisha. Aliachia tabasamu jingine. Huyo kijana mnamjua vyema, kweli si kweli? Aliwarushia swali. Bi Khadija alibabaika tu, asijue hata ajibu vipi. Aliona swali gumu kweli kweli. Said aliishia kumtazama mama yake tu na alimuona alivyobabaika, lakini asiweze hata kumsaidia. Ni jambo la kawaida, usitie hofu, sote ni wazazi na hakuna mzazi anayemtakia mtoto wake jambo baya. Upo kwenye haki. Kama ni mzazi mwenye wasichana, pia ninafahamu vizuri ni jinsi gani mama anavyokuwa na watoto wake wa kike. Hivyo usitie hofu, umefika sehemu salama. Kama mwanamke mwenzangu na ni mzazi mwenye watoto wa kike, sitakuficha kitu kuhusu Hafidh. Alinyamaza kidogo, akamtazama Bi Khadija kwa sekunde kadhaa, kisha macho yake akaelekeza kwa Saidi. Aliwaona walivyobutaa, wasiwe na hata la kusema. Aliachia tabasamu jingine. Mimi naitwa Mwana Wetu, alijitambulisha kwa wageni wake. Baada ya kuwaona hawapo hadhir, Bi Khadija alishtushwa, akazubaa. Alionekana kama hakufahamu alichoambiwa. Bi Mwana Wetu alirejea tena, naitwa Mwana Wetu, mimi naitwa Khadija na huyu ni mwanangu Said. Bi Khadija hakuona tena sababu ya kudanganya. Baada ya utambulisho huo mfupi, Bi Mwana Wetu aliinuka na kuwaomba radhi wageni wake ili wampe ruhusa kidogo.
Baada ya muda kidogo alirudi na tray ndogo iliyobeba chupa ya kahawa na vikombe vitatu vilivyofudikizwa pamoja na sahani ndogo iliyofunikwa na kitambaa kidogo cha rangi ya manjano. Kilikuwepo na kibakuli kidogo chenye maji ndani yake, na kwenye mkono wake wa pili alibeba kistuli kidogo, akakiweka kistuli hicho karibu na alipokaa Bi Khadija na Saidi. Kisha akaiweka ile tray juu ya ile stuli na akavipindua vile vikombe vitatu vilivyokuwepo juu ya ile tray. Akainua ile chupa na akaimimina kahawa kwenye vikombe vyote vitatu. Halafu alifungua kile kitambaa juu ya sahani na sasa kilionekana kilichohifadhiwa. Ilikuwa ni visheti. Baadaye aliwakaribisha wageni wake. Karibuni, asante, walitikia kwa pamoja. Bi Khadija alitangulia kukosha mkono wake kwenye kile kibakuli na halafu akafuatia Said. Kila mmoja aliinua kisheti kimoja na kutia mdomoni, wakivitafuna taratibu. Utasema na hofia wasiaumize meno yao, yapate raha kama unavyopata ulimi kwa ladha tamu ya kisheti. Naye Bi Mwana wetu alichukua kikombe chake cha kahawa akatafuta nafasi yake ya kukaa. Bi Mwana wetu alianzisha tena mazungumzo. Hafidh ni kijana mtanashati anayejipenda sana na ni mchapakazi sana, alhamdulillah. Mungu kaiona jitihada yake na akamfungulia milango yake ya riziki kwa mapana. Labda tuseme ndio ujana au vipi? Hizo riziki alizoruzukiwa na Razak ndizo zilizofanya kuwatia watu dhiki. Mtoto dunia kaibeba kichwani, balaa lote analo yeye. Kila mwenye mtoto wa kike hakuwa na amani. Kawaharibu watoto wote na wengine kawapa ujauzito. Hakujali kabila la mtu wala umri wake, wote kwake walikuwa ni sawa tu, almuradi kesha kuwa mwanamke tu basi. Inshallah Mungu amshinde. Ikiwa mtu dua zote za hidaya hazikumsaidia kitu, basi maapizo stahili yake. Mtoto gani huyu? Astaghfirullah. Sasa nasikia eti baba yake anamtafutia mke aliyetulia, aliyotoka kwenye nyumba inayoheshimika, eti labda mwanawe naye atatulia. Bi Mwana wetu alinyamaza kidogo, akameza mate, kisha akaendelea tena. Mijitu mengine bwana ishaona mitoto yao ilivyokuwa balaa, ndio kwanza wanaotafutia watoto wazuri waliotulia. Hawayatizami maslahi ya watoto wa kike, wao wanatizama maslahi yao tu. Sijui Mungu atakwenda kuwahukumu vipi watu hawa. Bi Mwana wetu alizungumza mfululizo huku akionyesha wazi chuki alizokuwa nazo juu ya kijana huyu. Na hayo mahoteli ya kitalii nayo ndio sababu ya wafuska wote wa mji huu. Kila mwenye balaa lake huenda akalifanyia huko. Kila mtu yupo huru kufanya atakalo. Wake za watu wamo humo, waume za watu wamo humo, mpaka wanafunzi wa skuli wamo humo. Sijui tunaelekea wapi sisi. Hizo kufuru zinazofanywa humo, Mungu atusalim salama. Basi bora zamani yalikuwepo mashamba, tulikuwa hatuyaoni yanayoendelea duniani, lakini sasa yametapakaa mji mzima. Kila chochoro utaona aibu hata kuangalia hao wanaingia humo ndani. Kama si mke wa fulani, basi ni mume wa fulani. Tena usiku giza totoro, tunapotoka kwenda kuchota maji tunapishana nao. Mara ngapi nishapishana na huyo jini mnyonya damu za watu wakiwa hai. Hafidh amelewa chakari, akipita na sampuli za watu kila leo. Haya mimi sikuhadithiwa, nimeyashuhudia mwenyewe. Wakati wote huo Bi Khadija alinywea juu ya kiti na nguvu zote zilimuishia. Kaiwacha kahawa mpaka imepoa, hana hata habari nayo. Kamkodolea macho Bi Mwana wetu moja kwa moja. Bi Mwana wetu aliendelea. Mwanzo tulikuwa tunafahamu kila anayetembea kwa miguu miwili ni binadamu. Sasa Tumetambua kumbe kuna viumbe ni zaidi ya wanyama wenye maumbile kama binadamu. Mtoto ana balaa lote la dunia. Leo akamtafutie mtoto wa watu katulia kwao, si uhuni huu? Ndo tuseme havijui vituko vya mtoto wake, au ndio kidonda cha pua hakinuki? Basi si angemwachia amtafute muhuni mwenziwe, angalau watawezana. Huyu anarudi saa 8 usiku, yule anaingia alfajiri, huyu akiingia na bibi huyu na yule naye kaingia na bwana huyu. Mambo haya, ewe Mungu tuhifadhi. Alicheka kicheko chake cha kejeli, kisha alinyamaza kidogo na kumtazama kwa macho ya udadisi Bi Khadija. Alivyomuona kazubaa, alichukua kikombe chake cha kahawa akanywa mafunda mawili mfululizo bila kukiweka chini. Aliendelea kumtazama Bi Khadija kwa mtazamo ule ule. Unafikiri mengine nazua eh? Hatimaye alimrushia swali kabla ya hata kujibiwa. Hii riski ninayokunywa hapa na iwe sumu mwilini mwangu, kama nisemayo ni uzushi, akasema huku akiinua kikombe cha kahawa juu. Na nizue nataka nini kwake? Ila tumechoka na kijana huyu. Sio kijana, kijini. Akakirudisha kikombe sehemu yake. Alinyamaza kimya kama vile alimpa nafasi Bi Khadija. Bi Khadija alinyamaza asiwe na hata la kuuliza. Mwili wote ulimnyong'onyea, hana nguvu hata ya kujitingisha. Alitamani yote yale yawe ndoto, lakini vipi ukweli unaweza kuwa ndoto? Mwili wote ulikufa ganzi, mdomo aliuona mzito, ulimi ndio haunyanyuki kabisa. Jasho lilianza kumiminika, akawa anaona tafrani si tafrani, dhiki si dhiki, donge lilimkaa moyoni. Ukweli kuhusu Hafidh haukuwa ni mshtuko tu kwa Bi Khadija, bali yalikuwa ni maradhi kabisa. Hakutegemea kuyasikia yote hayo juu ya kwamba leo ilikuwa ni kutafuta ushahidi tu. Mengi ameshasikia kwa Saidi, lakini alitegemea kuwa yalikuwa ni uzushi mtupu. Kiza kilitanda machoni mwake asione kitu, hisia zake zikazima zii, asihisi chochote. Msikilizaji, usikose kusikiliza sehemu inayofuata. Mungu hakopeshwi. Ulikuwa nami Uncle Bello.